Waraka wa Yuda. Yuda alikuwa mmoja kati ya kaka wanne wa Yesu ambao wametajwa katika simulizi za Injili. Hakuna yeyote kati yao aliyemfuata Yesu kama Masihi kabla ya kifo chake, lakini baadaye walimuona akiwa hai kutoka kwa wafu na kisha wakawa wanafunzi wake. Kaka hao wote wa Yesu hatimaye walikuwa viongozi katika jamii za kwanza za Wakristo wa Kiyahudi. Na Yuda alijulikana kama mwalimu na mmishonari aliyesafiri sehemu tofauti tofauti. Na hiyo inatupatia msingi unaotusaidia kuelewa kusudi la waraka wake. Hatujui ni jamii gani ya kanisa aliyoiandikia, lakini inawezekana kuwa jamii hiyo ilikuwa na Wayahudi wengi wa Kimasihi. Mtindo wake wa uandishi unachukulia kwamba wasomaji wake tayari wana ufahamu wa kina wa maandiko ya Kiebrania ya Agano la Kale pamoja na vitabu vingine maarufu vya Kiyahudi. Yuda alikuwa amegundua mzozo fulani uliokabili kanisa hilo, na kwa hivyo hiyo inatusaidia kuelewa muundo wa waraka wake. Waraka wake unaanza na agizo la ufunguzi linalofuatiwa na onyo refu na shutuma dhidi ya walimu mafisadi waliokuwa wamelishawishi kanisa hilo. Kisha Yuda anahitimisha kwa kukamilisha agizo lake kuhusiana na kile ambacho kanisa hilo linapaswa kufanya. Yuda anaanza kwa kuagiza kanisa hilo litetee imani ya kweli ya Kikristo. Anasema kwamba mpango wake ulikuwa ni kuandika waraka mrefu zaidi unaoangazia wokovu wetu wa pamoja kupitia Masihi, lakini anasema mradi huo ulichelewa aliposikia habari za dharura kuhusu kanisa hilo. Kwa hivyo, alituma waraka huu mfupi lakini wenye mawazo ya kina sana. Yuda haanzi kwa kueleza jinsi wanavyopaswa kuitetea imani, badala yake anaanza kwa kueleza ni kwa nini wanapaswa kufanya hivyo. Ni kwa sababu ya walimu mafisadi walioingia kisiri katika kanisa hilo, na halengi mafundisho ya walimu hao bali namna wanavyoishi. Tabia zao potovu ndizo zinazoonyesha kwamba theolojia yao haikuwa sahihi. Kwanza, wanapotosha neema ya Mungu iwe kama leseni ya kutenda dhambi. Wanafikiria kuwa wamesamehewa na wana roho wa Mungu. Kwa hivyo sasa wanaweza kufanya chochote wanachotaka, hasa kuhusiana na pesa na ngono. Hivyo Yuda anasema kwamba wamemsaliti Yesu kwa kukataa mamlaka yake na mafundisho yake. Na Yuda anataka kanisa hilo lifahamu kwamba kutokea kwa walimu hao si jambo la kushangaza. Anawasilisha onyo refu zaidi akiwaagiza washirika wajitenge na walimu hao. Kwanza anatoa vikundi viwili vyenye mifano mitatu kutoka katika Agano la Kale. Kikundi cha kwanza cha mifano mitatu kinahusiana na watu walioasi hapo zamani na wakapokea hukumu ya Mungu. Waisraeli waliomwasi Mungu nyikani walipata kile walichotaka na walikufa huku nyikani. Kisha anataja simulizi kuhusu malaika waliowekwa kifungoni kwa sababu ya uasi wao mpaka watakapokabiliwa na hukumu ya Mungu. Anazungumzia ufasiri wa simulizi hiyo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 uliotolewa katika kitabu maarufu cha Kiyahudi kinachoitwa Henoko wa Kwanza. Katika kitabu hicho, wana wa Mungu wamefasiriwa kama malaika waliomwasi Mungu, kisha wakafanya ngono na wanawake na wakahukumiwa ipasavyo. Yuda anahusisha simulizi hiyo na mfano wake wa tatu unaohusu uangamizi wa Sodoma na Gomora katika kitabu cha Mwanzo, ambapo wanaume wakatili walijaribu kufanya ngono na malaika. Simulizi hizi mbili zote zinahusu uasi dhidi ya mpango wa Mungu uliosababisha tabia potovu za kujamiiana, na walimu hao mafisadi wana hatia ya kushiriki katika tabia hizo. Baada ya hayo, Yuda anataja mfano wa ziada kutoka katika kitabu maarufu cha Kiyahudi kinachoitwa Wosia wa Musa. Kama Henoko, kitabu cha Wosia wa Musa hakikuwa sehemu ya maandiko ya Agano la Kale, na kilisimulia upya kwa njia bunifu siku za mwisho za Musa na maneno yake ya mwisho kulingana na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sehemu ambayo Yuda ananukuu inahusu wakati ambapo Musa alikuwa amekufa na kulikuwa na malaika mwema Mikaeli ambaye alikuwa anapinga mashtaka ya Ibilisi dhidi ya Musa, lakini Mikaeli anaamua kumwachia Mungu pekee atoe hukumu ya mwisho. Sasa simulizi hizi huenda zinaonekana ni za ajabu kwako, lakini kwa Wayahudi waliolelewa wakisoma vitabu hivyo, maonyo ya Yuda yana maana kwao. Tabia za walimu hao mafisadi zina mizizi katika enzi ya kale, uasi dhidi ya mamlaka ya Mungu, tabia potovu za kujamiiana, kuwakataa wajumbe wa Mungu, na hayo yanafungamana na kikundi cha pili cha mifano mitatu. Mifano yote inahusu waasi waliowapotosha watu wengine. Kaini alimuua kaka yake kisha akaenda kujenga mji uliotawaliwa na vurugu. Mchawi Balaamu hakuweza kuwalaani Waisraeli. Kwa hivyo aliwashawishi kuabudu miungu wengine na kushiriki katika tabia potovu za kujamiiana. Kisha Kora Mlawi aliongoza uasi dhidi ya Musa uliosababisha watu wengine kuangamizwa. Yuda anahitimisha kikundi chake cha pili cha mifano mitatu kwa kutumia taswira kadhaa za Agano la Kale kueleza jinsi waalimu hao walivyo. Wao ni kama wachungaji wa binafsi kutoka Ezekieli, au ni kama mawingu bila mvua kutoka Mithali, au ni kama bahari iliyochafuka kutoka Isaya. Ubinafsi wao unasaliti dai lao kwamba wanamfuata Yesu, wanasababisha migogoro popote waendako.
Yuda anahitimisha onyo lake kwa kunukuu kutoka katika maonyo mengine mawili, moja la zamani na lingine la hivi karibuni. Nukuu ya kwanza inatoka katika kitabu maarufu cha Henoko wa kwanza, kilichodai kuwa na maono ya yule Henoko wa kale aliyetajwa katika kitabu cha Mwanzo. Sasa, kinachovutia ni kwamba Yuda ananukuu kutoka katika sura ya kwanza ya Henoko, na sura hiyo yenyewe inanukuu takribani vifungu 6 vya maandiko ya Agano la Kale kuhusu siku ya mwanzo ya hukumu ya Bwana dhidi ya uovu wa wanadamu. Kisha Yuda analinganisha onyo la zamani la Henoko na lile la hivi karibuni kutoka kwa mitume. Petro, Yohana na Paulo wote walitabiri kwamba waalimu mafisadi wataibuka na kupotosha habari njema kuhusu Yesu. Na mitume hao wote walikuwa wanarudia onyo la awali la Yesu kuhusiana na swala hilo hilo. Kwa hivyo kanisa hilo halikuhitaji kushawishiwa zaidi kuhusiana na swala hilo. Waalimu hao ni lazima washughulikiwe. Hivyo Yuda anawasilisha agizo lake la kufunga. Anaanza na kauli ya ufunguzi kuhusu kuitetea imani na anaeleza jinsi ya kufanya hivyo akitumia sitiari za kuvutia. Anaielezea jamii ya Yesu kama hekalu jipya la Mungu. Na kwa hivyo washirika wa kanisa hilo wanapaswa kujenga maisha yao kwenye msingi wa imani iliyo takatifu sana inayohusu ujumbe wa msingi wa habari njema juu ya maisha, kifo na ufufuo wa Yesu kwa ajili ya dhambi zetu. Kanisa linapaswa kujijenga kwenye msingi huo kupitia kujituma katika maombi na kujitoa katika kumpenda Mungu kupitia utiifu. Na uadilifu wa kanisa utadumishwa kwa kukaa macho kusubiri kurudi kwa Yesu ambaye ataleta haki yake na rehema zake, na kwa kufanya hivyo watasaidiana kusalia waaminifu kwa Yesu. Kisha Yuda anahitimisha kwa kumtukuza Mungu ambaye atawalinda watu wake na kuwazuia wasijitenge mbali na neema yake. Waraka huu mfupi wa Yuda ni wenye nguvu na wa kukanganya kwa wasomaji wengi wa sasa ambao huuliza ni kwa nini Yuda ananukuu kutoka katika vitabu ambavyo leo havizingatiwi kuwa sehemu ya Biblia ya Kiebrania kama Henoko wa kwanza au Wosia wa Musa. Ni muhimu kukumbuka kwamba utamaduni wa Kiyahudi katika enzi hiyo ulilowea sana ndani ya vitabu vya kidini. Yesu na familia yake na Wakristo wote wa Kiyahudi wa awali walikuwa wakisoma Biblia ya Kiebrania pamoja na vitabu vingine vingi vya baadaye ambavyo vilihamasishwa na maandiko. Na tunafahamu kwamba kulikuwa na mijadala hapo kale kujadili kama baadhi ya vitabu hivyo vya baadaye vinapaswa kuzingatiwa kama maandiko au la. Licha ya mijadala hiyo, vitabu hivyo bado ni muhimu. Si lazima kitabu kiwe katika Biblia ili kiweze kuwasilisha ujumbe muhimu kwa watu wa Mungu. Na kwa hivyo tuna vitabu vingi vya Kiyahudi vya enzi hiyo, leo hii vinajulikana kama vitabu vya Apokrifa, kwa jina lingine Deuterokanoni, pamoja na vitabu vya Pseudepigrafa. Vitabu hivyo vyote vilihifadhiwa na kusomwa katika jamii za Kiyahudi na za Kikristo, vilipewa heshima kubwa. Hiyo haimaanishi kwamba viliandikwa kama sehemu ya Biblia ya Kiebrania, lakini vitabu hivyo ni sehemu ya utamaduni wa Biblia. Na kwa hiyo Yuda, kwa kuwajua wasomaji wake na kwamba watathamini maneno kutoka kwa Henoko wa kwanza, aliyatumia kuwasilisha ujumbe wake ambao ni huu: neema ya Mungu kupitia Yesu inahitaji itikio la maisha yote, si kuikubali tu kiakili. Angalia jinsi ambavyo Yuda hashutumu wala hazingatii theolojia ya walimu hao, bali maisha yao maovu ambayo yanamkana Yesu. Kwa hivyo Yuda hapa anatumia kile ambacho Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwanza: ikiwa kweli mnanipenda, mtatii mafundisho yangu. Kwa Wakristo, jinsi unavyoishi ni kiashiria cha kuaminika zaidi cha kile unachokiamini. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika waraka wa Yuda.